Ujambo ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, matumaini yangu upo salama popote pale ambapo zikutizama. Hapa tunapatikana katika mji wa Uvira, maeneo ya Rompe Kavimvira, ambapo kama unavyoona ngambo ya pili hapa kunakuwa soko ambapo watu wanafanya kazi na shughuli fulani fulani za kibiashara. Leo ni tariki ya Jumatatu ya tariki 24 Februari mwaka 2025, ambapo baada ya wiki moja ambapo kulikuwa kunasikika milio ya risasi ambayo ilifanya raia wengi sana kutoka makazi yao na kufanya watu zaidi ya 20 kufariki na wengine zaidi ya 30 kuumia vikali. Kwa sasa shughuli za kiuchumi na za kibiashara zimeonekana tena kurudilia kama kawaida. Kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, ambapo tumetembelea leo, ni kazi ambazo zinaonekana ziko zinafanyiziwa vizuri sana, shughuli zote zinaendelea kama kawaida, mapikipiki, gari zinaendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Ndio vile ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, ni lazima tukuonesha yale ambayo yanazidi kuendelea. Habari zilikuwa zikisemekana kwamba zilikuwa ni habari za uongo za kusema kwamba M23 imekamata mji wa Uvira, ni habari za uongo sana. Na kwa sasa ni kuonesha kwamba ni ngali tu katika mji wa Uvira kwa sababu kazi zote zinaendelea kama kawaida, na bado hata magaidi ya M23 na AFC hata kama wako katika mji wa Goma jimboni Kivu ya Kusini, bado hata hawajafika hata maeneo ya Kamanyola, ambapo kwa sasa ni habari tupo nazo na zenye kukamilika kwamba bado hawajafika. Lakini kwa sasa kama unavyoona, nimepata hii fursa na muda kuja hapa kuonesha kwamba jinsi kazi imeendelea, hata kama tulikuwa siku kadhaa hatujapatikana, lakini hii ni fursa kwako kuona jinsi kazi imeendelea, na ndio maana tumeshuka kabisa katika maeneo yote kuonesha jinsi shughuli zinazoendelea, mabajaji, kila magari zinaendelea kama kawaida, na jinsi na kujia hapa kabisa upate kuona mwenyewe na watu wanafanya kazi zao, bidhaa fulani fulani zinazidi kuendelea. Na purukushani kujuza kwamba zilikuwa zikifanyika, masasi ambayo imepigwa ilikuwa ni kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo, ambapo kulikuwa kuko vurugu kidogo, lakini imemalizia kupitia viongozi wa mji, ambapo kwa sasa ni kiongozi makamu wa mji ambaye anaitwa Kifara Kapenda Kiki ndio anaongoza mji kwa sasa kama vile meya ambaye amesalia, lakini Titilere Mayor Titilere Kiza Muhato amejielekeza hapo Kigoma Tanzania kwa matibabu, lakini hatujajua nini ambayo imeendelea. Na ndio maana leo tumekupa fursa ili upate kuona nini ambayo inaendelea katika mji wa Uvira, na kazi zote za uchumi zinazidi kuendelea katika kazi hizi za hapa maeneo ya Rompe Kavimvira. Hata Mlongo vile vile kazi inaendelea, kila kazi yote inafanyika kama kawaida, isiwe tena uoga kusema kwamba kazi hazitafanyika, lakini kazi imeendelea. Ndugu mtazamaji, hapa tuko kwenye soko ya Kavimvira ambapo tunakutana na baba hapa tupate kumzungumza mawili. Baba jambo.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni mfanyabiashara naitwa Valerie, naishi Kavimvira.
Baada ya leo kuona tena kazi zimeendelea na zimeanza tena kama kawaida, umejisikiaje?
Bo, nimejisikia ninafurahi sana kwa sababu tangu hii hali mbovu iingie katika jiji la Uvira, wakaaji wote wamejihisi kuwa wanashangaa sana na kuhuzunika kupitia vitendo ambavyo vilikuwa vikitendeka katika jiji la Uvira.
Na kuona leo kazi jinsi inayofanyika kwa sasa ni majira ya mchana. Ulishaona kazi hai, je, ni kama vile zamani ama haijakuwa kama zamani?
Bo, majira ya saa hizi mchana hapa kwetu Kavimvira si kama zamani, ila ni majira ambayo haifurahishi zaidi, kwa sababu huko awali zamani watu walikuwa wakifanya kazi zao kikawaida, lakini kwa sasa kazi si kawaida, ila tunatumika.
Na unasema nini neno kwa viongozi kuhusu hali hii na ipate kurudia vizuri hasa?
Hali hii ndogo ambayo inakwenda kuwafurahisha watu, tunawasihi viongozi waendelee kufanya kazi yao na kuomba serikali wazidi kuhudumia wakaaji wote wa Uvira wa usalama.
Kushukuru sana.
Asante.
Ndio. Ndugu mtazamaji, niko msoko hapa, acha nizungumze na mama. Mama jambo.
Jambo baba.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Gloria Magdalene. Nafurahi sana lakini kwa mchuruzaji wa malegime kwangu ni msheru, na mimi niko napenda sana gisi kilima hewa gisi inaendelea. Tunashukuru sana kwa gisi tuko na lema kwa amani, na Mungu atusaidie tuendelee tu kulema tu hivi hivi na vita viishe kwa amani ya Mungu, kwa sababu tunalema tena kwa usalama ya Mungu. Asante.
Ndio, nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru.
Ndio. Jambo mama.
Jambo sana.
Ndio, wewe unafanya uchuruzi gani hapa msoko?
She tunaushaka malegime, matembele, sombe, kila tu vinajipresente.
Umejisikiaje baada ya kuona leo hali iko tulivu?
Tunashukuru Mungu juu leo tunalema bien sana. Sana.
Nini haswa ilikuwa na matatizo haswa na hizi siku kabla tu ya masasi na mengine?
Kabla masasi vilikuwa natutatiza boga, wasiwasi, maneno ya mingi ya watu ya vile vile, na hali tu ilikuwa mubaya, ndio vilikuwa natusumbua. Na kitu ingine Regideso ejikaze itusukumie mai.
Hiyo ni tatizo kabisa ya maji kweli, kwa sababu italeta kolera na wengine magonjwa.
Na tuko naogopa kwenda kumamitoni, kwenda Kutanganyika, kwenda kukamvivira asubuhi asubuhi kushota, tuko naogopa. Il faut Regideso jikaze Itupatie mai kawaida.
Na kwenda shuta mwale wakati ya vita vile kuna shuta kwa mitoni, masasi ilikuwa nalia, haikuwa naleta matatizo na kufanya wewe wengi kuumia.
Tulikuwa na lamkia asubuhi asubuhi, tunashota tunawahi mbio juu ya kuogopa. Tulifanyaka hata kipindi kia juma yote mzima na nusu hatupati mai kuRegideso. Ndio.
Kwa leo mnazambia kwa viongozi haya juu ya hii hali kwanza ambayo imetulia leo na inaleta amani muro.
Hii hali tunashukuru Mungu tu, niseme tunashukuru Mungu sana juu tuko bien leo, tunalema bien, ba mama légumes bote wanachangamuka.
Tunakushukuru sana.
Sawa sawa baba.
Ndio. Na mimi ni Terrorist kwa Rafael nyuma kamera, unakuwa na GBM. Endelea pamoja nasi.